Festival ambayo inatarajiwa kufanyika weekend hii ya siku ya Jumamosi, na hapa tumekutana na brother yetu MwanaFA. Kaka, hongera na majukumu.
Asante asante.
Na imani umesikia kuhusu Nandy Festival.
Nimesikia kila kitu. Na unaachaje kusikia festival kubwa hivyo? Nimesikia, nimeona kilichotokea Kigoma, nimeona kilichotokea Mwanza na najua wiki hii ni zamu ya Dodoma. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Nandy na nafikiri haya hasa mapigano ya mwanzo ya kutengeneza mziki ufike ulipofika ulikuwa kupelekea uwezo wa kufanya vitu vya namna hii, kwamba binti mdogo kama Nandy anaweza ku pull up akatengeneza festival yake akavuta crowd kubwa, na usitegemee tu festival kubwa zinazotengenezwa labda na media houses na nini. Yani Nandy anakuja kama Nandy na anaweza kukinukisha vile vile. Hiki ndo kitu hasa ambacho tulikuwa tunakipigania, na ni matumaini yangu wasanii wengi zaidi wataliona hili kama sauti ya matumaini, na tunapoelekea kutakuwa na festivals nyingi zaidi, kwa sababu ndivyo ndiko mahali ambapo vipato vya wasanii vinapatikana. Kukiwa na nyingi zaidi wasanii, vipato vyao vinaongezeka, na hata ukubwa wa mziki na wasanii unafahamika wazi wazi machoni.
Ukipata nafasi utaweza kupanda kwenye stage akisema nampa kakangu nafasi bana kwa Dodoma aweze kufanya jambo.
Tutajua tavuka, we'll cross the bridge when we get there. Tutajua.
Sawa. La kumalizia labda kwa sababu umempongeza kama ni mtoto wa kike kufanya tofauti na media houses zinavyofanya, kuna chochote labda ungetamani akiongeze au unaona kuna mapungufu fulani ambayo unajua akifanya itakuwa sahihi, ama wewe unaona kwa kila kitu kiko sawa?
Na anafanya sawa sawa, yani siwezi kujifanya na ufundi sasa hivi wa kuanza kumwelekeza ungefanya hivi ungefanya ameweka mawazo yake kwenye hii kitu, ameweka moyo wake na kitu kinatokea, hakuna sababu ya kukinyoshea vidole. Anafanya sawa sawa, yeye afanye kwa jinsi anavyoona, kwa kadri ubunifu wake unavyompelekea kukifanya. Nafikiri yuko sawa kabisa. Karibu sana Dodoma Nandy, mama mkwe.